Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi allama al-insan ma lam ya'lam. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale Allah aliposema innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwani, ndugu zangu, ama anwani ya mada yangu ya kipindi changu leo hii inaitwa khushunatu rukba almubkira. Khushunatu rukba, yani maumivu ya magoti au kuchunika kwa magoti au kusagika kwa magoti. Ndiyo leo ninachoweza kukizungumza kwa idhini yake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiki ninachokufikishia kikufae leo na siku zinginezo zijazo, lakini pia na wewe pia uwe ni msaada kwa mwenzako, kwa yule ambaye unahisi kwamba anasumbuliwa na magoti, unahisi kwamba ana ile kusagana kwa magoti, kusagika kwa magoti, kulika kwa magoti na kadhalika. Leo ndiyo ninazungumzia hilo, na hii ikiwa ni sehemu ya kwanza ya kusagika au maumivu ya magoti na kadhalika. Lakini haya si maneno yangu, napenda sana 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 mimi kuwanukuu wanawazuoni watafiti wa tiba za aina mbalimbali ambao wameelezea tiba za mimea, lakini pia wameelezea namna maradhi yalivyo na namna gani ya kuweza kuyatibia. Basi moja ya mwanachuoni leo atakayeweza kuongoza darsa hili au kipindi changu anaitwa Samir Abdul Hakimi Abdul Khaliq. Mwanachuoni huyo anaitwa Samir Abdul Hakim Abdul Khaliq. Nenda katika kitabu chake kinachoitwa Alhijama wa Asbab Shifa. Alhijama wa Asbab Shifa. Hicho ndicho kitabu chake, na mimi ndipo nilipomnukuu leo hii na kufikishia kwenye kipindi hiki ili tuweze kuona namna gani ya kuweza kuwanusuru watu ambao wanaosumbuliwa na magoti. Magoti yamevimba, magoti yanatafunika, magoti yanalika, magoti yanasuguana, mifupa inasuguana, kitendo ambacho hata mtu kusimama inakuwa ngumu, kitendo ambacho mtu kutembea kwake inakuwa ni ngumu. Namna gani tutakavyoweza kuwanusuru? Nisikilize hii ikiwa ni sehemu ya kwanza ya khushunatu ar-rakaba au rukuba al-mubkira, yani kuchunika kwa magoti katika stage ya kwanza. Tunasema yataaradu alkathiruna an taqaddum bi'umri ila alisabati bi'adidi min al-amrad. Tunasema watu wengi wenye umri mkubwa mara nyingi sana hudhihirikiwa na kufikiwa na maradhi ya aina nyingi sana. Yaani watu wazima hutokelezewa na mambo mengi sana na aina nyingi sana za maradhi huwakuta wazee wetu. Mwenyezi Mungu awajalie kheri na awape ponyo na shifaa ya maradhi yao. Wa baadhi al-amrad qad yatimmu ilajiha biistikhdami al-adwiya litakhfifi al-alami. Anasema na baadhi ya maradhi ya wazee wetu inafikia wanaweza kupona kwa sababu wameweza kutumia baadhi ya dawa na kuweza litakhfifi al-alami, na kwa ajili ya kuweza kupunguza maumivu ya maradhi yao. Wa min akthar al-amrad allati tasibu kibari sanni khushunati rukba, asema na moja ya maradhi ambayo yanawakuta watu wenye umri mkubwa ni khushunatu rukba, ni ile khushuna, yani ile kusagika kwa magoti, kulika kwa magoti, maumivu ya magoti na mambo kama hayo. Wa maradhu khushunatu rukba huwa taakulu alghadaruf almas'ul an an-nu'umati alharakati wa ma'a ihtikaki al'adhami ma'a ba'dha. Asema maradhi ya khushuna rukuba, maradhi ya kusagika kwa magoti.
Mwanachuoni huyu anasema, mwanachuoni anaitwa Samiri Abdul Hakimi Abdul Khaliq, anasema maradhi ya kuchunika kwa magoti huwa taakulul ghadharuf, nayo ni kulika kwa ghadharufi. Ili mtu tunasema kwamba magoti yake yamelika, magoti yake yanasuguana au na kadhalika. Nini kilichotokea? Anasema huwa taakulul ghadharuf, ni kulika ile ghadhurufi, ile kapeti yake ya baina ya mfupa wa muhundi na mfupa wa paja. Hapa katikati kuna kapeti nzito kabisa ambayo iliyopo, almas'ulu anin nuuma, ambayo yenyewe inafanya kazi, ambayo ndio imebeba dhamana ya kutengeneza ulaini katika baina ya mfupa na mfupa, nuumatul haraka, yani ulaini wa ile harakati ya mtu anapokuwa akitembea. Katika hali ya namna hiyo, wa ma ihtikaki aladhami, na hata pia inafanya kazi ya kuweza kuzuia ile ihtikaki aladhami, ile kugongana kwa mifupa ya miguu, ambao mfupa wa muhundi na mfupa wa paja, wakati mtu akitembea, wakati ikigongana kwa kishindo cha uzito wa mtu, basi ile ghadharuf inafanya kazi ya mifupa ile isiweze kukutana na kusagana, kitendo ambacho kama ghadharufi itakapokuwa imepoteza mwelekeo, ghadharufi hiyo itakuwa imekufa, imesagika. Maana yake sasa hapo tunasema hapo ni inatokea khushunatu rukba, ni msagiko wa magoti, maumivu ya magoti na kadhalika, katika hali ya namna hiyo. Fa indama yataakulu alghadarufu alladhi tughatti sath al'adham, anasema wakati hii ghadharufi ile carpet sasa inapokuwa imelika na imesagika, ambayo yenyewe inakuwa taghatu sath al'adham, ambayo yenyewe imetengeneza uzio katikati baina ya mfupa na mfupa, anasema tahaduthul khushuna, hapo ndipo patapotokea mchubuko, yani kuanza kuchunana mifupa kwa mifupa. Watatasababu tihaban fi rukba, itasababisha maumivu katika rukuba, katika magoti, walqadam, na nyayo pia zitapata maumivu. Wa min ahami a'radi khushuna, na moja ya dalili ya kutambulika kwamba wewe umepatwa na tatizo la kuchunika kwa magoti, wa mashi, na kutembea, ladal musab, kwa mtu ambaye aliyepatwa na tatizo hilo, natijatu adami intizami harakatul qadami, hiyo itampelekea kushindwa kutembea mtu. Kwa hiyo moja ya dalili ya kuwa amechunika miguu yake, imesagika magoti yake, ni huyu mtu kushindwa kutembea. Na ndio maana biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa kufata utaratibu wa mwanachuoni huyu anaitwa Samir Abdul Hakim Abdul Khaliq, katika kitabu chake kinachoitwa Al-Hijama wa Asbabu Shifa, nikakuandalia dawa hii maalum kabisa. Haya ni mafuta maalum, mafuta ambayo utaweza kujipulizia katika magoti yako, na baada ya hapo ukawa unapakaa yale magoti yako iweze kuondoa maumivu. Lakini pia dawa hii inaenda kutengeneza au kurejesha ile hali ya uzalisho wa ule urojo unaopatikana katika magoti na ile kapeti iliyopo katika magoti. Hii ni mafuta mujarabu sana ambayo biidhnillahi tabaraka wa taala kama utayapata yatakusaidia sana katika maisha yako kwa uwezo wake subhanahu wa taala. Msaidie mama yetu, msaidie baba yetu, msaidie kaka yetu, msaidie dada yetu na wajomba na mashangazi zetu kwa uwezo wake subhana. Kwa hiyo ndugu zangu, ipo katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo tunasema wasanatahaddath an hadha almardi wa ma hiya asbabi. Sasa mwanachuoni Samir Abdul Hakim Abdul Khaliq, mwanachuoni huyu anasema sasa tutakuja kuyazungumzia matatizo haya, nini sababu inayopelekea mtu kuja kupatwa kuchunika kwa magoti au kulika kwa magoti, nini sababu? Wama hiya arad isabati bihi, na ni zipi dalili ambazo zitakazokujulisha kwamba sasa unaelekea kwenda kupatwa na michuniko ya magoti. Lakini watarqa ilaji khushunati arrukba, lakini pia tutakuelezea njia ambayo inaenda kuponyesha matatizo ya kuchunika kwa magoti biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah, mama yangu, baba yangu, hapo ulipo, Kama na wewe ni mwathirika, endelea kunisikiliza na kufuatilizia kipindi hiki ili tujue sababu zinazopelekea wewe kufikia hali hiyo ni nini, lakini pia tujue dalili za wewe ambaye pengine ndo unaanza kuelekea kwenda kuchunika magoti yako, dalili ni zipi ili uanze kujiandaa mapema na kulipokea tatizo hilo. Lakini pia tutakuja kukuelezea tiba ya tatizo hilo kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema al-asbab, sababu zinazopelekea khushunatu rukba, kuchunika kwa magoti, kusagika kwa magoti, kulika kwa magoti, maumivu ya magoti au hata kuvimba kwa magoti. Nini sababu inayopelekea hivyo? Kabla sijaendelea kuelezea sababu, kwanza nikwambie tunayo dawa yake ambayo ni mafuta haya ambayo ni mujarabu sana, ambayo utaweza kuyatumia kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Sisi tunatafuta sababu, yeye Mwenyezi Mungu ndiye anaweza kutusababishia sababu hiyo tuweze kufikia huruma yake. Mafuta haya yanafanya kazi ya kwenda kuboresha ile ghadharufi, ile kapeti yako ambayo imelika au imesagika na kadhalika. Lakini pia mafuta haya yanaenda kuzalisha ule urojo unaopatikana katika magoti yako. Lakini pia mafuta haya yanaondosha maumivu katika magoti yako kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Al-asbab, sababu zinazopelekea hali hiyo. Anasema sababu ya kwanza, alwaznu zaida. Waznu zaid, uzito uliozidi inapelekea mtu magoti yake kulika, magoti yake kuchunika, magoti yake kusagika, magoti yake kuwa na maumivu, kuwa na uzito mkubwa. Utamkuta mtu ana uzito 100, 120, 150 na kadhalika. Sasa uzito ni tatizo. Kwa nini uzito? Tunasema yutabaru alwaznu zaida hamlan idafiyan wa thaqilan ala sathi alghadruf fi fasli arrukba. Anasema imetambulika kitaalamu kabisa kwamba uzito uliozidi unakuwa ni uzito mkubwa sana uliobebwa na miguu na kutia uzito katika magoti. Haya magoti yanakuwa yanasikia juu kuna uzito ambao ni mkubwa, ambao unapelekea mtu sasa mifupa yake kuwa inashindiliana zaidi, na hatimaye ile ghadrufi, ile kapeti inaanza kuchunika, inaanza kusagika, inaanza kulika na kadhalika, na hapo maumivu pia yataweza kupatikana katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mwanachuoni huyu Samir Abdul Hakim anaendelea kutuelezea tatizo hilo, anasema watutabaru as-sayyidati huna al-aktharu isabati bi khushunati ar-rukba, na kitaalamu imetambulika kwamba akina mama ndio hasa wahanga wa tatizo hili. Akina mama wana asilimia nyingi sana ya kupatwa na tatizo hili kuliko akina baba katika hali ya namna hiyo. Waqad tabta'u al-isabati wa shu'uri bi alami ma'a taqaddumi al-umri. Anasema tatizo hili linawakuta akina mama kwa wingi sana kuliko akina baba, na hata kama akina baba pia wapo ambao wanaopatikana, lakini tatizo hili huwa linaanza kumpata mtu kwa kuanza kujihisi maumivu makali maa taqaddumi al-umri, sambamba na umri wa mtu kuwa umesonga mbele katika hali ya namna hiyo. Sasa wakati huo huo mwanachuoni anaendelea kuelezea tatizo hili la uzito ambao ndio sababu ya kwanza. Tunasema hususan fi bidayati sanni al-50, hasa hasa watu ambao waliofikia miaka ya 50, miaka 50 na kwenda mbele, hawa wana asilimia kubwa sana ya kupatwa na kulika na kusagika kwa magoti. Ingawa wapo wengine kuanzia miaka ya 39 kuja mpaka 40 huwa ndio wanaanza kuingia kwenye ile dalili sasa ya magoti yao kuwa ni shida katika hali hiyo. Walihadha, mwanachuoni Samir anasema walihadha, na kwa ajili hiyo, yunsahu bitakhafifi alwazni ma'a taqaddumi alumri. Anasema kwa hali hiyo inatakiwa sasa uanze kujiandaa kupunguza uzani wako, uzito wako, sambamba na kuilinda afya yako wakati wa umri wako ukiwa unaendelea mwishoni mwishoni. Walmuhafadhati ala nauiyati at-ta'am, na hata hivyo uweze kuwa na system nzuri ya ulaji wako wa vyakula, litajannubu ziyadatul wazni, ili kujilinda na kuzidi kwa uzito wako.
Kwa hiyo tumeona mwanachuoni Samir Abdul Hakim Abdul Khaliq anasema kwamba moja ya sababu ni kuzidi kwa kilo. Hiyo inapelekea watu kupata maumivu ya magoti, kusagika kwa magoti, kulika kwa magoti, kutafunika yani, na mifupa ile kuanza kuwa inagongana. Hali hiyo ukiiona, pamoja na kwamba ndio unataka kurudisha ule umodo wako kutoka katika ule uzito, tayari tatizo limeshakwisha tokea. Sasa inatakiwa upate mafuta haya ambayo yataenda kutibia magoti yako. Naambia Sheikh Hamis Suleimani, nataka mafuta ya magoti. Nataka mafuta ya magoti, nitakupatia. Hii ni aina fulani ya kupulizia katika ile magoti, unapulizia halafu unaanza kusugua vizuri kabisa katika ile magoti yako. Biidhnillahi tabaraka wa taala, inaenda kurudisha ile ghadhurufi yako, kapeti yako iliyoharibika, lakini pia inaenda kurudisha ule urojo unaopatikana katika magoti yako na kutengeneza ule ulaini, lakini pia inaenda kuondosha maumivu ya magoti yako kwa idhini yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mwanachuoni anaendelea kuelezea kwamba sababu ya pili ni taqaddumu bil umri. Umri uliokuwa mkubwa unapelekea mtu kuingia katika matatizo hayo ya magoti. Anasema min alhaqaiqi alilmiya almuthbitati annahu kullama taqaddama ash-shakhsu fi al-umri satasbahu al-ghadarif dha'ifa. Anasema mwanachuoni, imetambulika min alhaqaiqi alilmiya, katika mambo yaliyokuwa ya kiuhakika, ya kitaalamu, ya kielimu kabisa, inasema anna kullama taqaddama ash-shakhs fi al-umri, kwamba kila mwanadamu anapozidi kusonga mbele kiumri, satasbahu alghadarufi dhaifa, ile kapeti iliyoko baina hapa katikati ya magoti yake huenda inakwenda taratibu taratibu kuwa dhaifu, miaka baada ya miaka inakuwa dhaifu, miaka baada ya miaka inakuwa dhaifu. Natija taakulu wa ta'arri alghadruf arrukba, hiyo itatokana na hali ya msagiko wa ghadrufi yake na ya magoti, mimma yazidu fi ihtikaki almafasilain, katika hali hiyo inapelekea kwa kuzidi, mimma yazidu fi ihtikaki, kitendo ambacho itapelekea kuzidi ihtikaki, yani mgongano, almufassalaini, yani viungo viwili vile ambavyo ni mfupa wa paja na mfupa huu wa muhundi vitakuwa vinaenda vikifanya ihtikaki wa isabati bil khushuna, na hapo patatokea khushuna, yani msagiko, mchuniko, mchubuko, kulika na maumivu yatapatikana hapo. Basi kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, pamoja na kwamba mama yangu umri wako umekwenda sana, baba yangu umri wako umekwenda sana, lakini bado tunakuhitaji mama yangu uweze kutembea kutoka chumbani kwako uje sitting room. Baba yangu, mama yangu, tunakutegemea walau hata ukitoka sitting room uende hata bafuni ukakoge, walau hata miguu yako iweze kurudi katika hali iliyokuwa nzuri. Moja ya suluhisho ni hii, ni mafuta ya magoti. Naambia Sheikh Hamis Suleimani, nataka mafuta ya magoti. Biidhnillahi tabaraka wa taala nitakupatia mafuta haya. Ama sababu nyingine ambayo ni sababu ya tatu ya mtu kuwa na tatizo hilo la kusagika kwa magoti, tunasema alwaratha. Waratha ni matatizo au maradhi ya kurithi. Maradhi ya kurithi, anasema kad yakunu hunaka awamil wa asbabu warathia kuna matatizo watu yanayowapata, matatizo ya kiurithi katika hali za namna hiyo. Wahiya almas'ulu an khushunati arrukba, na hayo matatizo ya kiurithi kutoka kwa baba au kwa mama, kwa babu, kwa bibi, ni mambo ambayo yamebeba uzito mkubwa kabisa wa kumpelekea mtu kupata khushunatu rukba, matatizo ya magoti kuchunika. Kad yahmiluha alshakhsi almusabe ila shakhsi alakhar, hayo matatizo ya urithi yamekuwa akiyabeba mtu automatically yake kumpa mtu mwingine, yani vizazi kwa vizazi, vizazi kwa vizazi. Katika hali ya namna hiyo, wayatimu tanakulaha min hili ila jili, min jili ila jili, yani muda baada ya muda watu mnahamishiana matatizo. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, naambie Sheikh Hamis Suleimani, nataka mafuta ya magoti. Kumbuka hii ni sehemu ya kwanza ya Tatizo hili la khushunatu rukuba. Nitakuja sehemu ya pili kukuelezea sababu zinazopelekea wewe kuchunika magoti yako. Inshallah, niambie Sheikh Hamisi, nataka mafuta hayo popote pale ulipo ulimwenguni, tutakufikishia kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Nikuage kwa leo kusema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.